Tarehe 1 mwezi wa 3, si ndio? Mimi kwanza juzi baada ya game ya Simba watu walikuwa wananiambia tarehe 1 kuna dabi Benjamin Mkapa. Mimi nikasema mimi taarifa ambayo ninayo tarehe 1 mwezi wa 3 ni mashindano ya Korani ya Sheikh Kishki Benjamin Mkapa. Ndio nilikuwa najua hivyo. Lakini baadaye jana ndio nimepata habari tarehe 1 dabi itapigiwa wapi?
Guantanamo Bay wanasema.
Itapigiwa New Amaan Complex. Uwanja unaitwa New Amaan Complex wewe. Yes, itapigiwa kule. Kwa hiyo baada ya swala la mashindano ya Korani na nitakuwepo, nikishamaliza, nikishamuona mshindi anaisha saa 6 hivi chini ya Nurdin Muhammad Kishki. Yakiisha tu pale pale. Naweza ni yawezekana Deus Kaisile akasababisha flight nikala flight.
Ukaenda.
Itakuwa mwezi wa Ramadhani naenda kupigia futari nikishamaliza game na ushindi wangu huyo narejea hapo. Yaani nikimaliza tu game saa 6 usiku kuna ndege, kuna kampuni fulani siwezi nikaitaja kwa sababu masuala ya kibiashara hii. Alafu na wengine tayari tumeshakuwa brand kuwatangazia watu biashara. Hapana. Unageuka tunakuja kumalizia. In short hiyo game tusubiri. Game inakuja. Bado kuna udhaifu wa timu yangu, kuna vitu ambavyo ninavyoviona bado havipo sawa, ila ndani ya muda huu nadhani vitu vyote vitakuwa sawa. Kwa nini? Simba Sports Club timu yangu naiona ina weakness hii, lakini ina strength. Tulisoma strength na weakness, kila kitu kina faida na hasara.
Na hasara zake.
Ubora wa Simba Sports Club kwa mechi hizi nimevyoziona, kipindi cha kwanza wanakuwa wana moto wa hali ya juu, ila kipindi cha pili moto unakatika, timu inakata moto. Kwa maana kwamba mechi ya Stade Malien kipindi cha kwanza Simba imecheza vizuri, kipindi cha pili hapana. Mechi ya Esperance de Tunis kipindi cha kwanza imecheza vizuri, cha pili hapana. Mechi ya KMC the same, mechi ya Mtibwa, mechi ya Mashujaa. Kwa hiyo kuna takriban mechi 6 mtawalia. Kipindi cha kwanza tunacheza vizuri, kipindi cha pili hatuchezi vizuri. Hili sio jukumu langu. Mimi jukumu langu ni kutoa maoni. Benchi la ufundi, viongozi wakae wanachakata. Ni kweli kipindi cha pili tunaonekana hatuchezi vizuri, turekebishe wapi ili kumaliza mechi hiyo. Na niseme kwamba mimi kushinda na mimi kufungwa sio hoja. Hoja ni mpira uchezeke kwa haki na usahihi. Ndio maana mimi ukiniambia mmefungwa sijui mara 6, mimi nitakukatalia. Nitakwambia kuna mambo mengine yalienda ndivyo sivyo.
Ndio maana mkafungwa.
Yes, lakini tukienda kwa haki lillahi tutaona game nzuri, Simba Sports Club tutapata ushindi mkubwa. Ndio maana mimi nakwambia, sikiliza, timu ambayo ipo sasa hivi namba kwenye renki za CAF, renki timu 10 bora, na mtani wangu yupo bila shaka.
Umeona leo.
Na mmeshuka, umeona renki ambayo imetoka mara baada ya makundi kumalizika.
Tumeshuka, lakini bado namnyea, yani bado yupo chini yangu.
Nafasi ya 5 hadi ya nafasi ya 8.
Lakini yeye bado yupo nani, ile nafasi moja ni kubwa mno. Nafasi moja usione ni masiala. Kwa hiyo sasa baada ya ile renki kuangalia kuona hapa tuna jambo sahihi sana la kufanya nini, la ku pull up our socks, kupeleka timu yetu mbele. Haya mambo mengine migogoro nini tumalizane nayo ili tuendelee kwa tulipoishia. Hilo ni la kwanza. Lakini hizi timu zina katika renki, mtani wangu yupo katika 10 bora. Hivi wewe nawaulizeni nyie, timu ambayo iko namba 1 hadi namba 10 Afrika, malengo yake ni ya kuishia makundi kweli? Yaani wazungu wanasema is your brain working properly? Yaani timu ambayo ipo namba 10 unakuja kiongozi unawadanganya, jamani sisi ni kufuzu tu kwenda makundi peke yake. Ndio maana hii nakwambia Waarabu wanasema afala taakilun, hivi mna akili? Wale wenye akili ndio watajua kwamba hapa tulikuwa tunatolewa meno, tunapewa nyama tutafune. Yaani ni kichaka cha kujifichia. Timu ambayo yuko namba 1 hadi namba 10 haiwezi ikawa na malengo tu kwamba mimi makundi niondoke. Hamna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba viongozi wao wasiwadanganye, ni uongo, wamefeli na wakubali wamefeli. Lakini la mwisho, jana katika mechi niliyokuwa naiona ya mtani wangu, nilimuona mtani wangu mmoja anaitwa Godi Yanga. Huyo Godi Yanga alikuwa ameshika jezi moja ambayo hiyo jezi ina rangi mbili.
Upande wa Yanga kakata, upande wa National Al Ahly ambayo ni nyekundu. Lakini tukumbuke hawa ndugu zetu hawa watani zangu matukunyugu walishakataa kuvaa logo ya NBC. Kwa sababu gani? Ina rangi nyekundu. Sasa nimuulize huyu mtani wangu, ameassociate jezi ya timu yao, ameassociate na rangi nyekundu. Je, hiyo huo mfumo wameshauondoa au huo mfumo aliteleza? Atuambie. Al Ahly hawana jezi rangi moja. Al Ahly wana jezi ya rangi nyeusi, wanayo. Wana rangi nyeupe, ila nyeupe bado angekuwa anakuja. Kwa hiyo hapa tunamwambia Godi taratibu taratibu anakuja. Kwa sababu ile jezi yake angeweka tu huku Al Ahly nyeusi, lakini kuweka nyekundu. Na hawa kwenye nani zao wameshasema kwamba sisi hatu associate na rangi nyekundu. Logo walikuwa hawavai ambazo zina nani nyekundu, ila logo za CAF walikuwa wanavaa zina nani nyekundu. Sasa huyu Godi hii kutengeneza jezi ya Yanga ya kijani alafu kuweka na rangi nyekundu, japo jezi ya timu nyingine, ile ni rangi gani? Hii mandate ameitoa wapi? Au ameshajiona yeye ni mkubwa kuliko wazee? Mnendeni mkamuulize hivyo na alete majibu haraka. Lakini la mwisho, kuna mtani wangu hapa nimeamua kufanyia interview hapa. Kuna mtani wangu hapa anaitwa Dangote. Dangote njoo sija. Sasa huyu bwana hapa, hichi ni kijiwe chake, mimi sio kwangu. Alikuwa ananisumbua sana, kila nikipita ananisumbua. Wewe ni mwaka robo, sijui sasa hivi na tunafuzu. Nikasema leo nakuja kufanyia interview kijiweni kwake hapa hapa, alafu na atuambie, ndugu yangu, umefuzu au una maoni gani kuhusiana na viongozi wako? Kazi kwako.
Kufuzu mimi sijafuzu kutokana na maoni yangu na katika mechi ambazo zimetokea kama hizi. Kwa hiyo watani kila siku ni watu ambao wanafurahi sana kujua kwamba Yanga inafeli, si unajua, lakini tunaona kitu kizuri kwa sababu unajua nyumbani ukiwa baba unaongoza vizuri, alafu kama jirani anaona unaongoza vizuri, alafu akiangalia mazingira yalivyo hawezi kukubali. Kwa lazima kutakuwa na ubaya na chuki na nini, lakini tumeona kitu kizuri. Kwa naweza nikazungumzia kama sisi wana Yanga kwa kweli tumefeli katika mechi hizi mbili ambayo hali ilikuwa ile tumetoka tumepigwa pale goli 1-1, tukatoka pale tukaja kupigwa na Farabati. Hizi ndio mechi ambazo zilikuwa zimebaki, ndizo tumefeli mechi zile. Kwa sababu tungepata draw ile mechi kwa kidogo kwetu ilikuwa nzuri, tungeweza kuperform vizuri na tusingekuwa na shida yoyote. Lakini mpaka sasa hivi
Leo naongea kwa upole sana, nilikuwa nikipita hapa.
ni kwa sababu unaona kwamba watani wamekuja sana juu, wanasema wana Yanga si mambo kibao. Sisi tumeona vitu vya kawaida kwa sababu kila siku unasema, kwa sababu mimi ukiangalia nyumbani mimi ndo mkubwa wako kivovote vile, yaani kivovote vile mimi ndo mkubwa wako.
Yes. Mkubwa wangu vipi?
Kwa hiyo huyo lazima aongee vitu vingi.
Mkubwa wangu vipi? Mimi ni klabu na kushinda duniani.
Hapana.
Baba wa mpira duniani anaitwa FIFA.
Hakuna baba, wewe sio baba wa mpira.
Baba wa mpira Afrika anaitwa CAF. CAF amesha seti standard club namba 1, namba 2, namba 3. Mimi ni namba 8 Afrika sasa hivi. Wewe namba 9 bado nakunyea.
Sasa
Kwa hiyo bado mimi nipo juu yako. Kwa hiyo hata hapa nyumbani mimi bado nipo juu yako.
sawa.
Yaani jana ungefuzu pap.
Kwa hapa nyumbani huko juu yangu.
La.
Kwa hapa nyumbani hauko juu yangu.
Kwa hiyo uheshimu CAF.
Kwa hapa nyumbani hauko juu yangu. Mimi ndo niko juu yako mimi.
Nyumbani baba wa mpira nyumbani anaitwa TFF. TFF bado hana mfumo huo wa kuseti standard kwamba klabu hii ni namba ngapi, namba ngapi na namba ngapi. Hapo ndio amefeli. Lakini tunapenda sana TFF watoe na vigezo vya hapa nyumbani.
Vigezo vya nini? Nyumbani inajulikana kama wakitoa vigezo nyumbani inajulikana mkubwa nani?
Inajulikana kwa sababu gani?
Mkubwa ni Yanga peke yake, hakuna mtu mwingine. Na wewe ukitaka vigezo vya kwenda huko, si klabu, si kishirikisho, si klabu bingwa, ndio si huyo Yanga si huyo nafasi ya ngapi, Simba nafasi ya ngapi, ndio vigezo ambavyo mnataka nyie. Lakini wakija katika vigezo vya nyumbani, mimi ndo mkubwa wako nyumbani hapa Yanga.
Hapana bwana.
Hakuna mtu mwingine yeyote.
Bwana tunashukuru sana, huyu ni kwema kabisa, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Leo nina power ya kutosha na energy ya kutosha. Mkitaka tuzungumze masaa mawili tutazungumza, mkitaka tuzungumze dakika 10 tutazungumza kutokana na masuala ya football. Basi kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yameenda vema ndugu yangu. Yes.
Mzee wa Sauti, tuanzie hapa. Kuna ahadi uliiweka kama Young Africans atafuzu kwenda robo finali na Young Africans akufuzu. Pengine uliona nini kwa Young Africans hasa kuto kufuzu kwenda robo finali?
Kwanza nisiwe muongo. La kwanza, makundi yalivyotoka ni ukweli usiofichika kwamba Simba Sports Club tulikuwa na kundi ambalo tusiseme ni jepesi. CAF Champions League kule ni timu kubwa, ni kundi ambalo lilikuwa lina ahueni, hilo nisiwe muongo. Na katika kundi lile nilisema Simba Sports Club na Esperance de Tunis ndio zitakuwa ni timu ambazo za kufuzu kundi hili. Hilo ni, lakini nilivyoona group la mtani nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini? Nikasema kama ni shughuli ubwabwa, yani kama ni mvua imenyesha ubwabwa sasa utaliwa wima. Nikasema kwamba mtani hili kundi simuoni. Watu wakaniambia kwa nini umuoni? Nikamwambia nina sababu mbili ambazo naweza nikakwambia mtani simuoni kwenye kundi hili. Sababu ya kwanza ni kwamba tuna kanda za aina sita kama sijakosea. Tuna CECAFA, kuna COSAFA, kuna WAF, kuna UNIFFAC, kuna CECAFA na kuna UNAF. Timu zozote zinazotokea ukanda wa UNAF ni timu heavy, ni timu ngumu sana. Na timu za UNAF ni Afrika Kaskazini kama sijakosea. Na Afrika Kaskazini tunazungumzia Morocco, Algeria, Egypt, Tunisia, ya actually mataifa ya Kiarabu, si ndio? Kwa hiyo nilivyoona tu vile nikasema mtani hapa simuoni, kutokana na kanda za UNAF wana fitna nyingi, fitna ya mpira, fitna sijui ya mashabiki, fitna ya marefa, wanajua kila kitu. Kwa hiyo nikasema hapa mtani simuoni, kwa maana kwa fitna ya mpira simuoni, kwa uwezo kwa hizi timu simuoni, kwa fitna sijui ya nani simuoni. Nikasema hapa simuoni. Na nisiwe muongo, niliahidi kabisa. Nikasema endapo mtani atafuzu, kuna kitu kinaitwa ogopa Mungu na teknolojia. Na mimi mzee wa saluti ni mshabiki ambaye sinaga a few moment later. Hiyo sinaga, na wachunguza.
Hiyo mbaya sana hiyo.
Nachunguza sana mimi sinaga hiyo.
Una maana sahihi.
Tena na hii sijui nitawatumieni au sijui niwasikilization kidogo. Sina uwezo wa milioni mamilioni. Sina uwezo wa milioni wala milioni. Mtani wangu atafuzu hili kundi. Media hii mhesabuni tu mic mje kuchukua 50,000 50. 50,000 50, 50,000 mimi nina uwezo nao. Mimi siwezi. Tuishie tu hapo. Nilisema bwana, kama mtani atafuzu katika kundi hili, siku hiyo tulikuwa tunafanya hamasa Temeke, media zikawa nyingi tu takriban 6-8. Kasema kila media hapa waje kuchukua 50,000 50. Mimi ni mtu wa imani ya dini ya Kiislamu na najua mambo ya kuahidi ni deni hilo. Na katika dalili za mtu mnafiki ambao tuliambiwa katika vitabu vyetu ni tatu. Cha kwanza, anapoaminiwa kwamba anapoahidi hatimizi, idha hadatha kadhaba, kwamba anapoaminiwa kwanza husema uongo. Wa idha waada ahlafa, na anapoahidi hatimizi. Wa idha tu'mina hani, na anapoaminiwa hufanya iana. Ndugu yangu, hichi kichwa mambo yote yapo.
Kimejaa hichi kichwa.
Yani huku kuna vitu vitatu, yani kuna dini, kuna mambo ya kisekula, kuna mambo ya kimaisha. Kwa hiyo popote tunaondoka. Kwa hiyo vitu vitatu. Kwa hiyo niliposema hivyo sio kwamba nilikuwa na ndio maana nikasema siwezi nikaahidi milioni kwa sababu sina uwezo nayo hiyo milioni.
Wa kutoa hiyo milioni.
Lakini uwezo wa shilingi 50,000 wa kila media ninao. Basi kwa hiyo ile nani ilikawa inazunguka ile clip. Sasa katika kuzunguka watu wakawa wameichukua ile, na kuna mwandishi mmoja wa Kajenjere akaichukua akasema, baba hii natembea nayo. Nikamwambia wala usiwe na wasiwasi, kibaruani kwangu unapajua wewe, njoo akifuzu huyu Yanga akifuzu, mtani wangu njoo chukue hiyo pesa yako pale bila hiana.
Njoo asubuhi tu.
Yes. Sasa ile clip ilivyokuwa inatembea, kumbe vyombo vya habari bwana mnafanya kazi nzuri, niwapongeze. Kumbe kuna watu wengine wanaona sehemu tofauti tofauti. Mpira umeisha, tukawa tunasubiri nadhani mtani wangu kamaliza game afu zikabaki kama dakika 5 hivi za game ya Al Ahly na FAR Rabat. Kuna moja Imamu Ashuri amekosa, moyo ulipiga pa!
Pressure.
Nikasema Mungu wangu, ndio maana watu wanawaga wanazirai kwenye mpira. Ningekaa wapi Tanzania hii, Dar es Salaam hii na kibaruani kwangu, na nilikuwa nishasema wiki nzima nilikuwa sitaki nini sitokee, kwa sababu Kevo angenisumbua kila siku yupo hapa.
Godi Yanga akinisumbua kila siku angekuwa ananisumbua. Mzee wa maokoto, Fumau, lakini baada ya kukosa pale pa roho ikawa imetulia. Sasa basi katika ile clip kuna mtu mmoja anaitwa Deus Kaisile.
Nani?
Deus Kaisile. Huyu Deus Kaisile ndugu zangu wanaenda kupokea.
Wamerudi.
Ah, ndo.